Ai!
Ukaingiza baridi.
Mimi kusikia ni mtu. Ah, mimi nimwambia hapana. Maiti mimi siangalia. Kitu cha kwanza siangalai maiti. Mpaka usiku wa manane alikuwa anapokea simu. Sasa mimi nikaona, ai, Tomaso njoo. Kuna kitu pale sijui ni mnyama ama ni nini kwa gunia na unaweza ingia uangalie. Ah, mimi nikasema kama ni mnyama nitaingia niangalie, kama ni nguruwe wa mtu, sababu kuna nguruwe wanakuja, kuna mbuzi. Nikasema kama ni mnyama mbuzi ama nguruwe mimi nitaenda niangalie. Lakini chenye waliongezea kibaya alisema kuna mtu alipotea na tunashuku huyu mtu anaweza kuwa kwa hiyo gunia. Ah, breakfast tukakula.
Akaandaa mambo kwa ujumla.
Ah, mambo yote tukakula tukakunywa. Alafu baadaye alikuwa amepanga anaenda church. Ah, so mimi nikamwambia haina shida. Mimi kwa mfano mimi si kutupa mwili, sijui ni nani, hatuhusiani. So mimi nilikuwa nafanya kazi kando. Mili penye mili ilikuwa inatolewa usiku, ilikuwa inatolewa mchana. Around mwezi wa 4 sasa nikikumbuka vizuri mimi niliingia Nairobi mwezi wa 4. Alinitumia 2000. Sasa ilikuwa inalazimu nikishafanya kazi nisanye visenti kidogo angalau nimuonyeshe kwamba mama, sukari hapa ndio hii kunywa. Ah, mimi nikasema kama ni mnyama nitaingia niangalie, kama ni nguruwe wa mtu, sababu kuna nguruwe wanakuja, kuna mbuzi. Nikasema kama ni mnyama mbuzi ama nguruwe mimi nitaenda niangalie. Lakini chenye waliongezea kibaya alisema kuna mtu alipotea na tunashuku huyu mtu anaweza kuwa kwa hiyo gunia. Nilipo kwanza ukizingatia kwanza ngoma yangu inajiita Nishapenda, ni hicho kipindi nilirelease ngoma yangu around mwezi wa 7 hapo.